Zoa is the way to go.
Naitwa Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Natamani leo mteja wangu ufahamu sabuni ambazo zinatengenezwa na kampuni yetu ya Grace Products Limited. Tunazo aina tatu ya sabuni za kuogea kama unavyoziona hapa. Hatuna sabuni nyingine zaidi ya hizi. Tunayo Zoa Zoa Aloe Vera Soap, tunayo Grace Zoa Zoa Manjano Soap, tunayo pia Grace Zoa Zoa Honey Soap. Na sabuni hii ukitaka kuifahamu maandishi yake, kwanza hii logo ya Grace ni logo ambayo imetuna, na maandishi haya yaliyoandikwa Zoa Zoa yametuna, na hapa palipoandikwa soap napo maandishi yake yanakuwa yamevimba, na hapa palipoandikwa Zoa Zoa maandishi yake pia yanakuwa yamevimba. Kwa hiyo sabuni zote ukishika hivi utaona haya maandishi yametuna. Ukikuta sabuni ambayo maandishi yake haya hayajatuna, nataka nikwambie hiyo sio sabuni iliyotengenezwa na kampuni ya Grace Products. Kwa hiyo naamini mpenzi wangu mtumiaji mzuri wa sabuni hizi ambazo zinatengenezwa na kampuni yetu ya Grace Products, utakuwa umepata ufahamu na uelewa mzuri kwamba sabuni za Grace zipo za aina tatu tu. Lakini kama kule kanda ya Ziwa, kuna mtu mmoja amejitokeza anasema kwamba na yeye eti anauza bidhaa za Grace, kwamba huu ni mbadala wa Grace, kwamba hiyo ni sabuni mpya ambayo tumeitoa inaitwa nayo manjano. Sio kweli. Wako watu wamejitokeza matapeli ambao ufahamu wao wa kutokukaa kubuni na kufikiri na kuweza kutoka na product yake, yeye anaamua kupitia kwenye mgongo wa Grace. Sio kweli. Kanda ya Ziwa, kaeni tahadhari, kuweni macho na tapeli huyu. Huyu tapeli alikuwa anafanya kazi kwangu kweli mwanzo, lakini sasa hivi siko naye. Naomba ujihadhari naye. Ukiona sabuni umeletewa tofauti na aina hizi tatu, chukua tahadhari. Hizo zitakuwa sio sabuni ambazo zimetengenezwa na kampuni yetu ya Grace Products.
Zoa is the way to go.
Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth, mkurugenzi Grace Products. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, ni kipindi ambacho kinakujuza masuala mazima ya urembo. Na urembo wenyewe ni upi? Ni huu ambao unatumia vipodozi vya asili ambavyo vinatengenezwa na kampuni ya Grace Products. Vipodozi hivi vimetengenezwa kwa kutumia mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, asali, na ni vipodozi ambavyo vimeonyesha uwezo mkubwa sana wa kuweza kuisaidia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Lakini pia hata kama umetumia vipodozi vikali na ngozi yako ikaharibika, nywele zako zikaharibika, basi ukitumia vipodozi hivi vitaweza kurudisha ngozi yako katika uasilia uliokuwa nao mwanzo. Lakini sio lazima tu ngozi yako iwe imeharibika, hata kama ngozi yako iko kawaida tu, lakini ukitumia vipodozi hivi basi vitasaidia zaidi kuhakikisha vinaiweka ngozi yako inakuwa vizuri zaidi pamoja na nywele yako. Tupate break fupi.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, Inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapo kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki, na ninaamini kwamba utakuwa nasi katika kipindi hiki mwanzo mpaka pale tutakapofikia tamati. Leo nina mgeni. Mgeni huyu ni binti ambaye anasoma shule huko Dodoma na yuko shule za bweni, lakini amekuwa mtumiaji mzuri sana wa vipodozi hivi vya asili, na hatimaye ameona kabla hajarudi shule basi aweze kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, na ana ya kwake ya kusema. Huenda yatakusaidia hata wewe ambaye mwanafunzi unasoma shuleni na uko boarding, lakini hujawahi kutumia vipodozi hivi. Leo tutakwenda kuyajua mengi kupitia binti yangu huyu, ana yapi ambayo anatamani akushirikishe na wewe mwanafunzi mwenzie, lakini hata na watoto ambao wadogo ambao yeye binafsi ametumia pamoja na wadogo zake na dada zake pia na wazazi wake pia, lakini akaona sio mchoyo kwa sababu ngozi yake imekuwa nzuri na vimemsaidia. Basi leo akatembelea katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Mami, hujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Karibu sana mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu. Angependa fahamu jina lako, unaitwa nani, umetokea wapi na shule gani unasoma, alafu tutatokea hapo ili tuweze kuelewa zaidi kwa nini umekuja kwenye hichi kipindi. Jitambulishe kwanza jina lako.
Kwa majina naitwa Elshama Paul, natokea shule ya Fountain Gate Secondary School kule Dodoma. Nipo form 1 and nina miaka 14. Ni mtumiaji mzuri sana wa Zoazoa Products.
Ndio watoto wa dijitali hao. Muda wote natamani aongee Kiingereza, lakini nimembana hapa leo, nimemwambia leo hapa tunaondoka kwa lugha ya Kiswahili. Kiingereza hukutabaki nacho shuleni, kwa sababu nia na mazumuni ni kila mmoja nataka amsikie ana nini ambacho leo ataweza kutuambia kuhusiana na hivi vipodozi vya asili ambavyo vimetengenezwa na Grace Product. Elshana Paul.
Yes.
Nimefurahi sana umeweza kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, si ndio?
Asante.
Kwa hiyo umesema wewe ni mtumiaji mzuri sana wa hivi vipodozi.
Yeah. Yes.
Nataka kufahamu vipodozi hivi ulivifahamia wapi?
Kwa mama. Mama pia ni mtumiaji mzuri sana wa Zoazoa Products. Kwa hiyo nilikuwa nikimwona anatumia, aliponiambia kwamba ni vizuri na nimeona hizi vikifanya kazi.
Kwa mama.
Kwa hiyo na mimi nikaanza kutumia, nikaona zinanisaidia sana. Yeah.
Okay. Amesikia au aliona mama yake akitumia hivi vipodozi, na anasema aliona kwa mama yake vipodozi vinafanya vizuri sana. Kwa hiyo hatimaye na yeye mwenyewe akamwambia mama, na mimi nahitaji nitumie hivi vipodozi. Okay, Elshana.
Yes.
Natamani kujua ni kipodozi gani hasa ambacho ulianza kukitumia, na kabla kukitumia labda ulikuwa na tatizo la ngozi au ulikuwa na shida yoyote ya ngozi?
Nilianza kutumia mafuta, nilikuwa sina shida yoyote, ila nilitumia kwa ajili ya nywele na kwenye mwili.
Okay. Kwenye nywele pamoja na kwenye mwili.
Yeah.
Okay. Na mwanzo mafuta ambayo ulikuwa unatumia na sasa hivi haya mafuta ambayo unatumia ya asili, kuna tofauti yoyote ambayo umeiona kwenye nywele yako na ngozi yako?
Ndio.
Tuanze kwenye nywele.
Kwenye nywele, ukipaka mafuta ya Zoazoa, nywele zinakuwa, alafu zinajaa. Pia hata kama una mba, wale mba ambao ni sugu, yani sio rahisi sana kuwa wanatoka. Kwa hiyo ukiyapaka nywele zinakuwa zinang'aa sana na zinakuwa yani wonderful, yani inakuwa inapendeza na zinajaa.
Kwa hiyo nywele zako zilikuwa zina mba mwanzo au hazikuwa na mba?
Zilikuwa zina mba.
Zilikuwa zina mba.
Yes. Na kwenye ngozi, ngozi yangu ilikuwa inang'aa, but baada ya kutumia mafuta ya Zoazoa ilizidi kung'aa na inafanya ngozi inakuwa nyororo na unajihisi furaha sana kutumia.
Wacha wewe. Kwa hiyo unatumia, kwa hiyo wewe unafungaga paseli yako unaenda nayo shuleni.
Yes.
Vipi wenzio huko shuleni wanazungumziaje vipodozi ambavyo unavitumia vya Grace?
For the first time watu walivyoniona waliniuliza, unatumia cosmetic gani inayokufanya uwe hivi? Nikamwambia natumia Zoazoa, na wale watu waliokuwa na hata na chunusi walipo try kutumia mafuta ya Zoazoa waliona ni mazuri sana. Yes.
Alishana, naona muda wote unasema natumia Zoazoa. Sawa, ni kweli tuna Zoazoa sabuni, tuna Zoazoa lotion, lakini nataka hasa nipate jina kamili la Zoazoa ipi ambayo unatumia katika nywele zako.
Natumia mafuta ya Zoazoa ya avocado.
Ah, mafuta sasa hapo ndo umetufunga kwa sababu kusema Zoazoa, mimi nikajua unatumia Zoazoa lotion, najua unatumia Zoazoa sabuni. Kwa hiyo unatumia mafuta ya Zoazoa ya avocado.
Yes.
Okay, kwa hiyo ndio maana umeona, ndio maana nywele zako sasa hivi zimekuwa nzuri. Kwa hiyo mba zimeisha kabisa.
Yeah. Yes.
Kweli.
Yeah.
Na unatumia nini kichwani maana kwenye kusafisha nywele?
Shampoo ya Zoazoa.
Hiyo hata kusema Zoazoa maana mimi kila kitu kinaitwa Zoazoa. Okay, kwa hiyo mba zilikuwa zinakusumbua sana?
Yes, nilikuwa nafanya kama nikisuka nitajikuna nywele zinafunguka inakaa yani no mantiki ya ile, but nilivyoanza kutumia ya mafuta ya avocado ya Zoazoa nikaa mba wakawa hawanisumbui kwenye nywele zangu.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Safi sana. Na sabuni unaogea sabuni ipi?
Naogea sabuni ya Zoazoa.
Ya Zoazoa.
Yeah.
Unaoga peke yako au unagawia na wenzio shuleni au mko mchoyo?
Kugawa shuleni, not really, sababu kila mmoja ana mafuta yake, ana sabuni yake.
Mm. Mm.
So not really, lakini nachopenda na huwa nawaambiaga tumia nenda ukienda nyumbani ask your mom kwamba naomba ninunulie sabuni ya kuogea ya Zoazoa.
Kwa hiyo umekuwa balozi mzuri kuwaambia wenzio watumie sabuni ya Zoazoa. Okay, na nini kingine ambacho unatumia katika vipodozi vya Grace?
Yes.
Maana tunazo bidhaa za aina nyingi sana ambazo naamini mwanafunzi anapoenda shuleni anaweza akapata parcel nzima kutokea Grace Products.
Natumia dawa ya meno ya Zoazoa.
Ehe.
Nilianza kutumia pale mama alikuwa ananiambia inasaidia. Then nilikuwa na vidonda kwenye ulimi. The first time nimetumia, the next day nikaona I'm okay, sina vile vidonda. Hata meno nilikuwa nikitafuna kitu nahisi maumivu kwenye meno.
Mm.
So after kutumia tu dawa ya meno ya Zoazoa, hiyo kitu ikakoma kabisa.
Mm. Mm. Umewaambia na wenzio kwamba jamani, Zoazoa meno ni nzuri?
Yeah, nimewaambia na hata sometimes watu wakitaka nawapa.
Mm. Okay, kwa hiyo mama waga anakufungia parcel ya kutosha.
Yes.
Kwa hiyo una uhakika sasa hivi ukirudi shuleni wanafunzi wenzio wamewaambia kwamba watumie Zoazoa ya meno.
Yes, nimewaambia.
Okay. Tupate break fupi.
Grace Zoazoa Manjano Soap ni sabuni ya asili, huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Zoazoa Manjano Soap ina povu jingi na haichagui maji. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Jipatie Zoazoa Manjano Soap kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Honey Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa asali, huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Zoazoa Honey Soap ina povu jingi na haichagui maji. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Jipatie Zoazoa Honey Soap kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ina povu jingi na haichagui maji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products. Zoazoa is the way to go.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena kipindi hewani, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapo kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Nipo na binti yangu hapa ambaye anaitwa Elishana Paul, ni mtoto wa Pastor Deborah Kaisi. Naamini kwa wale ambao mnamfahamu, basi hichi ndio kifaa chake, atakiona pia kimefanana. Leo kikaona hapana, kiweze kuja kutoa shuhuda baada ya kutumia hizi bidhaa za Grace, na anasoma kule Fountain Gate Secondary, si ndio? Yuko form 1 ambayo iko Dodoma, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo leo ametembelea katika kipindi hichi na mengi kama unapomsikia, anasema alikuwa na tatizo la mba kwenye kichwa chake, lakini baada ya kutumia mafuta ya Grace Avocado zile mba zimeisha.
Yes.
Lakini pia amesema pia anatumia na zoazoa ya meno, alikuwa na shida kwenye ulimi, ulimi ulikuwa unamuuma na alikuwa anasema hata akitafuna alikuwa anapata shida sana kwenye mdomo wake, lakini baada ya kutumia zoazoa ya meno anasema leo yuko safi, anajisikia vizuri na anajiamini na yeye mwenyewe pia anajikubali. Lakini na kangozi kake kama unavyokaona kanavyopendeza, kanapendeza kwa sababu ya kutumia mafuta ya Grace ya Avocado, si ndio?
Yes.
Anatumia mwili mzima, anatumia kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye ngozi yake, lakini kichwa ni kwake shampoo yake anasema kubwa ni shampoo ya Grace, ambayo shampoo hii ina conditioner ndani yake. Kwa hiyo hata we mzazi ukimwangalia binti huyu yuko smart, yuko vizuri, anapendeza kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye ngozi yake, ni kwa sababu anatumia vipodozi vizuri kabisa ambavyo vimetengenezwa kiasilia kutoka Grace Products. Kwa hiyo nakushauri na we mama ambaye mtoto wako anasoma boarding, mfungashie parcel nzima Grace, utapata mafuta ya nywele yani Grace Avocado, lakini pia tuna mafuta ambayo yanaitwa Grace Aloe Vera, utapata sabuni za zoazoa, utapata zoazoa ya meno, vyote hivyo unavipata kutoka Grace Products. Kwa hiyo mtoto wako atakwenda shuleni na atarudi kama alivyotoka nyumbani, kwa sababu anakuwa tayari na vipodozi vya asili ambavyo vinaweza kumlinda ngozi yake, kumsaidia ngozi yake isiweze kupatwa na maambukizi yenye malezi ya ngozi. Kama vile unavyojua tukiwa kule shuleni watoto tunashabihiana kwa sana. Watoto nakuta wakati mwingine ndio kama hivyo wanashare vitanda, anaweza akalala kwenye kitanda cha mwenzie, kumbe mwenzie ana tatizo la ngozi, lakini kama atakuwa anatumia vipodozi hivi, hata kama kwenye kile kitanda kwa yule mtoto mwenye tatizo la ngozi analo, lakini kwa sababu anakuwa tayari ameshapaka vipodozi hivi vya asili, basi mtoto wako atabaki salama, kwa sababu vipodozi hivi bado vitaweza kumlinda. Kwa hiyo nakushauri sana wewe mzazi yoyote unayenisikia ambaye mtoto wako anasoma shule ya bweni, ni vizuri ukamchukulia parcel nzima kutoka Grace Products na mtoto wako utampenda na atarudi akiwa salama kabisa. Bado niko na Elisha, si ndio? Elishana?
Yeah.
Elishana, eh?
It's Shama.
Elishama. Okay, Elishama. Muda wetu nao nikiuangalia sio rafiki, lakini naamini kwamba kuna wanafunzi wenzio wanakusikiliza na wanakutazama, na hata wakiangalia ngozi yako wanaiona kweli iko vizuri, wakiangalia nywele yako wanaiona kweli iko vizuri, na meno mtu anafanya hii ya meno ya ukweli hajatoboka hata kidogo, ila zoazoa ya meno imefanya meno yako yamekuwa imara zaidi, hayaumi tena, si ndio?
No, hajatoboka. Yeah, hayaumi.
Okay, sasa wapo wanafunzi wenzio ambao wamesikia ulichokiongea, wamesikia shuhuda yako, wameona vipodozi vinafanya nini kwenye ngozi yako, na hata wakikuangalia tu ngozi yenyewe inajieleza hata usipoongea. Una nini la kuambia wanafunzi wenzio ambao mpaka leo wao bado hawawazii kutumia vipodozi vya asili, bado wanahangaika na makemikali, matokeo yake watoto wanarudi wameharibika, si ndio?
Yes.
Unawaambia nini kuhusiana na vipodozi vya Grace?
Ningependa kuwashauri kutumia sabuni kwanza ya Zoazoa inakufanya hata mtu mwenye chunusi hutokuwa na chunusi. Take a look, ngozi yangu sina chunusi. Pia ile uso kukunjamana, makunyanzi, hutakuwa na makunyanzi kwa sababu unatumia sabuni nzuri ya Zoazoa. Mimi ninaitumia, familia yangu yote wanatumia sabuni hii. Hata mafuta Unapaka kwenye nywele, nywele yako inajaa, inakuwa inang'aa, uso wako unakuwa unavutia, ngozi yako inakuwa haina vitu vya kufanya ngozi isinyae. Pia dawa ya meno ya Zoazoa, kuna ile ya watoto, hata wale watoto wenye wana maumivu kwenye fizi. Mimi nilikuwa na vidonda kwenye ulimi, kwa sasa sina tena, ni pale nilipotumia mara moja tu dawa hii ya meno. Na pia wanafunzi tunakaa boarding, kuna ile kusoma usiku, unahitaji kutumia mosquito repellent ambayo ni dawa ya mbu. Unajipaka, inanukia vizuri. Tena unaweza ukajipaka ukasoma all the time mpaka prep inaisha, you are safe. Hakuna maambukizi ya malaria ukitumia dawa ya mbu ya Zoazoa. Also kuna hand sanitizer tunatumia after maybe umetoka kula, unataka kuingia class, una rush kuingia class, unaweza ukapaka ku avoid mikono kuwa na nuka, au just it makes your hand soft. Also unaweza kutumia to prevent yourself na COVID-19. Wanafunzi shuleni tunaweza kukaa shule mpaka kurudi nyumbani tukiwa okay, tukitumia products za Zoazoa kama kuogea, unaogea na uchafu unatoka, unajihisi huru kabisa. Kama kupaka mafuta, unapaka mafuta na hata yale mafuta ya avocado ya Zoazoa unapaka na ngozi inakuwa laini, unajihisi mhuru sana. Na hata dawa ya meno, tumia dawa ya meno ya Zoazoa uwe na meno yenye nguvu, because wanafunzi tuna long process mpaka kufika. Kwa nini tuanze kuharibikiwa meno? Ila ukitumia mafuta ya Zoazoa utakuwa na afya nzuri sana. Mimi na familia yangu tunatumia. Wewe unasubiri nini? Jiunge katika familia yetu ya Zoazoa.
Kiaunganisha po. Kwanza nikupongeze sana my friend Deborah Kaisi. Kwa kweli umeniandalia chombo na hiki chombo baadaye na kuahidi leo utakuja kuwa mtangazaji baadaye. Maana unaongea vizuri sana, nimependa kwa sababu una convincing power.
Thank you.
Naamini wanafunzi wenzio ambao wamekusikia.
Yeah.
Yaani huyo mtu ambaye asipochukua hatua ya kwenda kununua hivi vipodozi, hivyo tutamuhitaji?
Atakuwa hajipendi.
Atakuwa ajipende. Tumpe jina gani unafikiri?
Sijui jina la kumpa, ila kama anajipenda atatumia hivi vifaa vya Zoazoa.
Amen. Amesema na wewe pia ujiunge kuwa ni familia mojawapo ya Zoazoa kwa kutumia vipodozi bora kutoka kampuni ya Grace Products Limited. Nikushukuru sana Elshama kwa shuhuda yako ambayo umeitoa na uhamasishaji ambao umeutoa kwa wanafunzi wenzio.
Asante. Asante.
Nimeona kwamba wewe huna uchoyo ndani yako, bali unatamani na wasichana wenzio wawe kama wewe, lakini si wasichana tu, hata vijana pia, kwa sababu vipodozi hivi ni kwa rika zote, awe baba, awe mama, awe kijana mwenzio, awe msichana, awe mtoto, akitumia vipodozi hivi basi vitamfanya ngozi yako inakuwa nzuri na nyororo wakati wote.
Yes.
Una la kuaga? Maana leo natamani ufunge wewe. Nimependa sana unavyoongea.
Thank you. Ninawaaga kwa kuambia kwa nini ukae nyumbani kwa kuogopa kutoka kwa sababu ngozi yako maybe ina chunusi au maybe imekunjamana. Unajua kuzeeka siku hizi sio vizuri. Kwa nini uanze kuzeeka ngozi yako wakati wewe sio mzee? Tumia vifaa hivi vya Zoazoa, tumia dawa ya meno ya Zoazoa, tumia each and everything ya Zoazoa. Kama ni hand sanitizer, maybe umekula njiani, unatafuta maji, huwezi kupata maji at the same time, lazima utumie hand sanitizer. Kwa I'm telling you this, jiunge na familia yetu ya Zoazoa kwa good life ukiwa na Zoazoa. Asante.
Na nini sasa mimi la kusema ndio kashamaliza. Bye bye.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Natamani leo mteja wangu ufahamu sabuni ambazo zinatengenezwa na kampuni yetu ya Grace Products Limited. Tunazo aina tatu ya sabuni za kuogea kama unavyoziona hapa. Hatuna sabuni nyingine zaidi ya hizi. Tunayo Zoazoa Aloe Vera Soap, Tunayo Grace Zoa Zoa Manjano Soap, tunayo pia Grace Zoa Zoa Honey Soap. Na sabuni hii ukitaka kuifahamu maandishi yake, kwanza hii logo ya Grace ni logo ambayo imetuna, na maandishi haya yaliyoandikwa Zoa Zoa yametuna, na hapa palipoandikwa soap napo maandishi yake yanakuwa yamevimba, na hapa palipoandikwa Zoa Zoa maandishi yake pia yanakuwa yamevimba. Kwa hiyo sabuni zote ukishika hivi utaona haya maandishi yametuna. Ukikuta sabuni ambayo maandishi yake haya hayajatuna, nataka nikwambie hiyo sio sabuni iliyotengenezwa na kampuni ya Grace Products. Kwa hiyo naamini mpenzi wangu mtumiaji mzuri wa sabuni hizi ambazo zinatengenezwa na kampuni yetu ya Grace Products, utakuwa umepata ufahamu na uelewa mzuri kwamba sabuni za Grace zipo za aina tatu tu. Lakini kama kule kanda ya Ziwa, kuna mtu mmoja amejitokeza anasema kwamba na yeye eti anauza bidhaa za Grace, kwamba huu ni mbadala wa Grace, kwamba hiyo ni sabuni mpya ambayo tumeitoa inaitwa nayo manjano. Sio kweli. Wako watu wamejitokeza matapeli ambao ufahamu wao wa kutokukaa kubuni na kufikiri na kuweza kutoka na product yake, yeye anaamua kupitia kwenye mgongo wa Grace. Sio kweli. Kanda ya Ziwa, kaeni tahadhari, kuweni macho na tapeli huyu. Huyu tapeli alikuwa anafanya kazi kwangu kweli mwanzo, lakini sasa hivi siko naye. Naomba ujihadhari naye. Ukiona sabuni umeletewa tofauti na aina hizi tatu, chukua tahadhari. Hizo zitakuwa sio sabuni ambazo zimetengenezwa na kampuni yetu ya Grace Products.
Zoazoa is the way to go.